Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, Mama Dangote, familia
Familia yani au ukoo. Ukoo kamili.
Ndugu yangu nasema nawe mnafiki.
Amna, si unajua.
Uko wapi mwingiaje?
Sasa unajua wale si Mama Dangote.
Hii ni familia ndugu yangu.
Sio ukoo. Ni ukoo huo ndugu yangu, ukoo wa Mama Dangote. Mama tunampata Zari the Boss Lady pale, tunampata Tiffah.
Sasa unajua unaposema mambo ya ukoo kwenye vichwa vya watu nakuja Hamisa bwana.
Sio Hapana, ukoo yani ukoo wa Mama Dangote na
Maanake unapoongelea tu ukoo wa Diamond, ukoo wa Mama Dangote, maanake hapo tayari lazima tuweke neno umejaa.
Hapana, wewe ndio umeongeza sasa, yani ya kwako ndugu yangu. Mimi nimesema ni ukoo, yani ule ni ukoo wake.
Sasa ukisema tu ukoo wake, maanake sisi Waswahili wa mambo tunasema huu ukoo umeshajaa bwana. Na tunamrejea Hamisa sasa.
Hapana. Hapana, wewe umeongeza wewe.
Acha uchonganishi bwana, acha uchonganishi.
Ila tupo na Mama Dangote na mtoto wake Diamond, alafu Diamond na mtoto wake na ambaye ni nani?
Tiffah.
Tiffah. Alafu Tiffah na mamake ambaye ni Zari the Boss Lady.
Ambaye ni Zari the Boss Lady.
Ukoo.
Si ni familia.
Familia.
Acha mama, acha unafiki.
Familia ya Mama Dangote.
Acha unafiki mwanangu. Kuna watu wa Hamisa humu.
Watu wanachukia. Lakini sisi hatujasema ukoo umejaa. Na hatujui kwa nini wanasemaga ukoo umejaa. Unajua wanaosemaga hivyo ni wale ni wakina Mama Dangote waliandika ukoo umejaa, lakini Mama Dangote pia hakumtaja mtu. Alisema tu ukoo umejaa. Kwa nini? Kwani hamuelewi nini maana ukoo umejaa? Watu wakatafasiri kwamba neno ukoo umejaa linaenda kwa mtu fulani. Sasa jamani, acha sisi tukae kimya, acha nikae kimya. Nisiongee.
Mambo haya ni mazito.
Ya dunia mimi.
Bwana Tiffah amepostiwa na mama yake kwenye akaunti yake Instagram ya Princess Tiffah na kuja kuandika kwamba holidays have officially started. Holidays have officially started. Happy day of reconciliation in South Africa. Anasema kwamba tayari
Likizo imeanza rasmi.
likizo imeanza rasmi.
Rasmi.
Na anasema kwamba heri ya siku ya upatanisho South Africa.
South Africa.
Reconciliation, upatanisho, au sio?
Okay, yeah.
Anasema kwamba heri ya siku ya upatanisho South Africa. I say.
Kwa maana yake likizo inamaanisha wale watoto tayari wameweza kuwa wamefunga shule.
Yeah.
Kwa maana yake umekuwa Tiffah na wewe. Umekuwa Tiffah unasema yeah.
Yeah. Welcome to Tanzania Tiffah. Yeah.
Yeah. Yeah, you do love your daddy or yeah, yes, no, yeah.
Yeah.
Ni hatari sana, lakini tuliishi naye hivyo hivyo tukaelewa. Watu wakasema tumemshinda, lakini sisi ndo alituvuruga. Yeah, yeah, yeah.
Yes.
Unamwambia ushaikula nani, utapanda gari. Yeah, yeah. Yani uelewi nini anamaanisha, yani mtoto anasema acha tuendelee.
Na Diamond hapa sasa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment. Naona sasa hivi Diamond anatembelea sana Tiffah.
Yeah, sana. Yeah, sana.
Ulichoona hicho kitu?
Anajitahidi sana kupita kwenye peji ya mtoto wake. Kwamba mama kaposti, anakuja na comment, anafanyeje nini. Diamond anatembelea sana kwa sababu sasa hivi ni toka ametoka nani, toka Zari ameondoka Tanzania, Diamond amekuwa mtu anayekuja kujibu sana kwenye posti za Tiffah pale akipostiwa na mamake, Diamond anajitahidi kuja kucomment. Kwa toka yani sasa hivi ni si mtoto wake, mtoto wake mkubwa. Na anajivunia sana sasa hivi.
Anajivunia.
Ya, kwa unajua kuwa na binti mkubwa kama yule lazima kidogo nawe ufurahie kwamba na mimi na mtoto na kizazi.
Ndio maana nakwambiaga hata zaa.
Na unakuwa unajua Unajua
Zalisha yule mke wako bwana. Nani yule? Kaka dem kako. Upate mtoto mapema.
Kayusila. Unajua bana, unakuwa ukiwa na mtoto kwamba unaamini kweli huyu hapa ana kizazi. Sio kama wewe ndugu yangu. Huna mtu ataamini wewe.
Nani?
Ataaminije kama wewe kweli ni mzima?
Sasa wewe unajuaje mimi sina?
Huna mtoto.
Mimi naye.
Mtoto gani wa kuchola? Wa kuchonga?
Nilipigaga fulani hivi mimba niko form 6.
Nini? Ona sasa zinaa ndugu yangu. Mungu anasema tusikaribie zinaa.
Unajua mimi nilikuwa na mahusiano toka niko level.
Asi atakuja tuhukumu. Okay. Yaani form 1.
Sasa Form 4, form 4 pale.
Form 2. Okay.
Mpenzi wangu akafeli.
Okay.
Unaona?
Akafeli nini? Kubeba mimba.
Akafeli kuendelea na masomo. Kuendelea na masomo.
Okay.
Mimi nikasema mimi nitakomaa. Mimi nimezaliwa mwanaume kutafutia mwanamke.
Nitapambana.
Umeshawaambia ulipata mimba, ulipata mtoto form 6 tena Tuendelee na story ya kina Tiffah kwanza.
Nilipata mimba.
Usije kuwadanganya watu geza kama mtoto.
Unaona bana, sikia sasa. Sasa yule binti alipofeli, mimi si nikaendelea.
Okay.
Sasa baada ya ile form 6 ile nipo likizo. Unajua tena ujana ujana na nini, yeye yupo nyumbani sasa.
Yeah, amekumisi baby.
Yeye alikuwa anasomea kompyuta.
Okay.
Yeye alikaanza kusomea kompyuta na nini. Sasa Ha?
Baada miaka mingapi kompyuta hiyo? Alipiga miaka mingapi?
Kompyuta? Alipiga tu kozi fupi ya miezi 6.
Okay.
Unaona? Sasa niliporudi nini?
Baby nimekumisi.
Baby nimekumisi.
Uko wapi? Nasikia umekuja likizo.
Akapata ujauzito. Sasa mtoto wangu pia anaingia darasa la kwanza. Ni wewe tu ndo huna.
Vizuri sana, hongera sana kijana. Kwa sababu umeamua kuwafunga kamba wanatugeza. Lakini mimi mfahamu huyu jamaa wangu, pao tunampango kupeleka hospitali au kwa mganga ili apatiwe hata mwanamke kwa dawa.
Diamond hapa akaja akaweka vimoji fulani vya love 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 mengi.
Akashow love.
Love 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Nimehesabu mbili mbili. 13 mara 2.
Manake kama 26 hivi.
30 manake kuna 4 hapa nimeziacha huko.
Kwa manake ame show love kwa mtoto wake. Yaani manake sasa hivi anampenda sana binti yake. So unajua lazima kidogo uonyeshe upendo kwa mtoto wako.
Nakubali.
Kwamba hata sio una posti alafu anakausha wakati umeona kabisa posti. Kwa si mama ataanza kusema mbona babake haja hata comment chochote au ana kazi. Au basi poteza. Lakini Mondi siku hizi kwa page ya Tiffah kila saa kila dakika anapita hivyo anaangalia Tiffah nini na anampenda sana. So anasema kwamba mtoto wa kike na baba ni zinaiva sana.
Yeah, zinaiva.
Akiwa bado mdogo. Lakini akishakuwa mambo yanabadilika. Lakini kuna wengine pia wanadumu. Anakuwa anampenda babake au anampenda mama mtoto wake wa kike mpaka anazeeka. Unaona kama Diva anasema kwamba yeye babake anampenda sana. Wanapendana sana babake kwa sababu ni wao tu. Ni wao kwa yani kwanza ni wao kama wao wawili tu. Kwa hiyo lazima mpende.
Okay. Naona hapa baada ya Diamond kuweka makopa kopo huyu hapa anasema kwamba baba mwenye Tiffah zake mjini. Anasema kwamba mwingine huyu hapa anasema kwamba ni is waiting for his two, eh? For he kwamba ni is waiting for his two. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba Nillan pia Yuko anasubiri kule.
Nillan naye anasubiri.
Awekewe naye comment yake kwa sababu baba amekuja kwa Tiffah, so na Nillan pia amepostiwa kule.
Okay.
Kwa sababu kwamba Baba T we love you, kwa sababu kwamba Legendary Dangote. Legendary Dangote. Kwa sababu kwamba Baba T we love you. Ngasa kwamba roho ya Watanzania wote ni Tiffah tu. Kwa sababu roho ya Watanzania yote
wote. Watanzania wote.
Hata wewe pia.
Kwamba
roho ya kwako ni Tiffah.
Hapana. Kwa nini hiyo Tiffah wakati mimi na binti yangu? Yule mtoto wa Diamond bana. Yule mtoto wa Diamond yule ni Mtanzania mwenzetu. Naweza nikasema hivyo.
Lakini wewe roho yako ipo.
Ipo. Yule mtoto ni mtoto wa Diamond, ni roho ya Diamond na ni Mtanzania mwenzetu. Tunajivunia kuwa na Mtanzania. Endapo akija akiwa na nafasi fulani baadaye, tunasema yule Mtanzania atuwakilisha vizuri sana yule. Mtanzania yule anacheza bana,
Atatutetea wanyonge.
Mtanzania yuko vizuri sana yule. Ndio Miss Tanzania sasa hivi nasikia. Miaka hiyo. Lakini sio Watanzania wote ndo kiaminio chao.
Sasa kwamba hivi Diamond oa huyo kiumbe, hakuna anayekupenda kwa dhati kama Zari. Wengine wanakuongezea stress tu.
Kwamba wanamshauri Diamond amuoe. Anaweza akaoa lakini Maisha yanabadilika sana.
Ya, huwezi jua. Kwa sababu kwamba that is love, kwa sababu kwamba hapo hapo, kwa sababu kwamba Legendary Dangote Papa T. Papa T. Kwa sababu kwamba your kids wow. Umeingia sawa kwamba papa ze papa, kwa sababu kwamba T wa Diamond Platnumz, roho ya Watanzania. Weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.